Jamani, tuacheni utani, tusemeni tu ukweli, twendeni mbele turudi nyuma. Wanaume wa siku hizi ni wavivu. Unajua ni wavivu, kisingizio nguvu, nguvu za kiume. Haya, na vile vyuma wanavyoinua zile nguvu za kike, maana nguvu wanasema hawana, na vile vyuma wanaviinua zile nguvu za kike, wanachosha jamani. Ah, hapana, wanaume wavivu.
Na kushangaa unavyosema wao wavivu wavivu. Hebu jaribu kwanza, nenda huko wapi huko hivyo siku nasikia hapo udugu, maanake mpaka nachanganyikiwa kwa jinsi alivyonikuta mambo mpaka ninavurugwa. Nenda Mwanza, wana show kitandani, wanachosha dada, wanakesha nayo, wanashinda nayo, yani kuanzia usiku, asubuhi, mchana, jioni, wapo razi kwamba wanyime chakula, lakini kwa kitu kipo upo udugu.
Siku nzima.
Hey, siku nzima sema masiku.
Yaani nyinyi mnahangaika eti sikispaki nguvu za kiume, sijui makabila, sijui vitu gani gani. Mimi ninachojali mimi hapa dada, dada hela, mashuka ya Kimasai yale dada, mnaita wazungu, Waswahili.
We Wanyakyusa,
Mimi nihangaike na nguvu za kiume, nguvu za kitu gani zinanisaidia nini mimi?
Hapo sasa.
Mjini pesa dada, dada pesa.
jamani, tuacheni na hayo habari za nguvu, na wale wenzetu wenye vitambi, yani wale ndo kabisa, sijui unaelewa, hawana shughuli.
Mcheke mie.
Ilo shuka la Kimasai unalozungumzia nikimshusha tu, nikilipandisha ya Kiswahili mambo pu, yani
Toba.
Wewe haujakutana na wenye vitambi dada, hujakutana na wenye vitambi bado.
pu, hamna kitu kabisa. Yani wenye vitambi wanachosha.
Wewe umekutana na wenye wanaumwa kwa shako, ndo naona umekutana nao.
Ah, we wenye vitambi hapana, kwa kweli.
Hivi umekutana na mwanaume mwenye kitambi wewe? Mwenye kitambi chake kile cha kufutia simu umekutana naye wewe?
Ah ah, wenye vitambi hapana.
Eh, unaongea.
Twende mbele na kurudi nyuma, lakini mimi mwenyewe binadamu hivi niko kamili. Nitaka nimtaje baba fulani, tuangalie vizuri asije akawa anatokea huko kitu gani.
Eh.
Hey.
Watu wazima kazi kuongelea nani, kutoa siri za wanaume, waone kwanza. Uso zimewakunja utafikiri kama ni wazee. Da, wapumbavu wakubwa, waone kwanza.